Watu wangu, nimeona hii video ya kina Marion Naipei na kina Manzi wa Mombasa wakipiga sherehe na nikasema we enyewe, this is another reason to fear some of these churches you see ziko huku. Juu guys, sijui kama mliona hii video ya Marion Naipei akianoint watu mafuta, ati sasa mshamchagua ashakuwa prophetess. Yaani anapaka watu mafuta and again at the same time yeye ako huko kwa barabara hata ogopi. Awe. Mungu asaidie watoto wetu. Wacha tu nisiongee sana, lakini ndio maana nilisema kuna makanisa zingine utaenda ukiwa na laana utoke hapo hata sijui ukiwa mwenda wazimu. This is another reason to fear some churches. Hata kama nimeona Kanyari amesema we should not brag his church na hizi dramas za kina Marion Naipei. Manzi, this is wrong. Na hata inaweza kuwa ni surprise upate hata Kanyari mwenyewe ndio alikuwa anawachukua hizi video. Unajua Kanyari anaweza fanya kitu yeyote ndio nini zake zitrend. Church yake itrend. Sasa mbona Marion anafanya hivi? Does it mean amerushiwa mapepo ama kunaenda aje? Juu this is not normal, man. Like hii sio normal. Ama maybe ako depressed. Ama maybe that is what she has been doing mpaka akiletwa kwa mpaka ile nini skando yake ya ule jamaa wa US, maybe walipatania kwa hizo masite. Ama maybe she's having some mental illness. I don't understand these guys. Nimeona hii video mpaka nikajihurumia, nikajiuliza what about those people wenye walionekana kwa video wakianointiwa na Marion. Unajua hata saa zingine it is not good to take some people's videos. Juu niambie hao watu vile walionekana, na wamama sisi tuko desperate sana. Hata ukiangalia pale kwa Mackenzie, among the 289 people wenye walizikwa pale na Mackenzie utapata ni wanawake. Church ya Kanyari ukienda utapata wanawake ndio wengi, just because they are being given some food stuffs. Unapata hata maybe hata hao watu wenye wanakuanga hapo majority ni wale wenye wanakuanga wameendea chakula, lakini sio neno. Sio vizuri kuchukuanga mtu kwa church akifanyiwa vitu zingine. Kama hao wamama wenye walichukuliwa video wakianointiwa na prophetess huyu mnamuita Marion Naipei. Sahii anaonekana kwa street akiwa anakunywa pombe, anafanya hizo mambo zingine zenye siwezi taja hapa kwa YouTube due to YouTube quality guidelines. Unafikiria hao watu wanasikia aje? Hata mtu anaweza, ndio maana unaona hata watu wengine waliachanga church kabisa. Let's not sugarcoat guys. Najua kuna watu wananiambia hapa wacha kuongelelea mtumishi wa Mungu, sijui bla bla, but it is the fact. Vitu zingine ndio zinafanya Wakenya wachukie church kabisa. Like unapata Mkenya hataki kwenda kanisa kabisa. Kama mtu akiona vitu kama hizo zinafanywa, unajua Kanyari ndio anaharibiwa jina. Juu watakuwa wakisema ule msichana mwenye alichukuliwa na Kanyari akaanza kuambiwa yeye sasa ndio atakuwa na anoint watu, hata kuna video yake akianoint watu. Sijui Marion ama tutampeleka rehab. Akiwa na Manzi wa Kibera, I think they are overdoing. Sijui ni madharau wako nayo ama ni nini. Yaani nimeona hiyo video mpaka nimetetemeka guys. We. Vitu zingine sio lazima ati tufanye kwa nini. Sio lazima tufanye kwa kamera. Vitu zingine tujaribu tufiche. Juu hata Kanyari kama anateta anasema aache kuharibiwa jina. Tulijulia Marion Naipei kwake. Yeye ndio alimchukua akasema atamuombea na they have been together. Mpaka anamsaidia kupiga hizo makampeni. Sijui hii ya Kanyari inakuanga church ama ni nini. Hey, anyway, mimi sina ya kusema lakini Mungu awaonekanie tu. Unajua Mungu ndio anaweza tu wa cleanse na wao wakiitikia.
Unajua hawa watu hata hawajapita. Akiamua kuitikia Mungu ni hivyo. Na sijui kama manzi wa Mombasa ndio waliharibu Marion Naipei ama imekuwa aje. Sielewi, like completely I'm not understanding. Juu manzi wa Nairobi, wa Mombasa ndio alianza kusema, "Oh, mimi sitaki church Kanyari kwa sababu mimi ni wa ile mrengo ingine." Sasa ni kama Marion na yeye aliona ameachwa. Eh? Sasa hapo kwa hiyo church tuseme tu kumebaki Nyawira na Kanyari na Kawira. Sijui kama Kawira anaendanga hapo ama bado aliacha. Hmm? He, lakini manze vitu zingine ja. Hmm? Let's hope watabadilika. Hmm? Ama they were just doing it for clout chase. Ni kama walikuwa wanaifanya ya clout chase ama juu mimi nimeshindwa, yani nimeshindwa kuelewa guys. Hmm? Nimeshindwa kuelewa why would they do this na ni live on camera. Hmm? Mbona wafanye hivi? Hata hawaogopi, kwani hawa watu do they have parents, siblings? Unajua guys, kitu moja yenye hamjuangi, social media will never ever forget. Unaona huyo mtoto wa Marion Naipei na kwanza ni kijana, atakuwa anaona hizo video, atakuwa anaona hizo picha zote. What will you tell your kid? Mtoto hata akiharibika utamwambia nini? Na wewe ndio ulimuonyesha hizo tabia mbaya. Ah, manze saa zingine hizi ama ni hizi simu zimeleta hizi mambo. By the way, siku moja tukiamka tupate hakuna simu za smartphone, hakuna wifi, hakuna hiyo bundles, hakuna completely, tutafanya nini? Are we going to survive? Ah, hiyo video ya Marion imeniuma sana. Hata mpaka najiuliza why were they recording those such kind of videos? They are very sensitive. Hmm? Unajirekodi ukikunywa and the other day you are here telling us, "Oh, nichangieni, sijui niko na kansa, sijui niko na ugonjwa, sijui nahitaji matibabu, sijui nipeleke mtoto shule, sijui niende OC, sijui nini." And you are just recording yourself there. Hata kama mko na pesa ngapi, hata kama mko na mapesa mingi aje guys, never do such kind of stupidities. Just be humble because pride comes before. Yani, hey, Marion Naipei. Na vile Kanyari alikuwa amekupanga ndio uomoke, akakuchukua kama mtoto wake, he was ready to cater for your bills and now you are here and there. Ama ni shetani? By the way guys, hebu niambieni hapo chini.